Alipotoka kazini alifika akakaa. Alipokaa, mfanyakazi kwa mujibu wa Waebrania wote hakuruhusiwa kuzungumza na bosi hata neno moja, maana ilikuwa ni dharau na fedhea kubwa. Mwenye haki ya kuongea na baba ni watumwa wale aliowazaa pamoja na mkewe. Huyu mfanyakazi mtumwa wa kuletwa hakupaswa kuzungumza chochote, maana ilionekana ni dharau. Hapo ndo nataka niwaambie, wapagani walianza zamani kabla yako. Mwahi kuwa pale, yaani kwenda disco juzi ushajikuta wewe ndo dhambi unazijua. Walikuwepo wadhambi wakubwa zaidi yako, walikuwa na norms na tamaduni za ajabu kwelikweli. Bosi anakaa kwenye kiti, hataki kuzungumza na mfanyakazi. Mfanyakazi uliongea na bosi kwa ishara. Bosi alipokaa kwenye kiti cha chakula, wewe ulikuja ukaandaa chakula vizuri, unachukua maji unamnawisha, mnawishe bosi wako. Bosi unanawa, huzungumzi chochote. Bosi ananawa, haleluya. Mwahi kuwa pale ambapo bosi wetu ananawa. Bosi akisha nawa anaweka kidishi chini, mfanyakazi anaweka hivyo, anasogeza meza vizuri, unafunua chakula, unafunua chakula. Hey, Mungu wangu, mbona mmeweka menyu kali hivyo? Weka kijiko. Bosi umenawishwa, unaanza kula taratibu. Bosi akisha nawishwa anaanza kula. Mfanyakazi mpishe bosi, hatakiwi kula ukiwepo. Brother, taratibu sana, una menyu yako baadaye. Hii menyu ya watu sita hii. Endelea kula bosi, endelea kula, usione aibu brother. Piga vitu. Kama wewe ni fundi bonga utafahamika leo tu hapa. Bosi ana mix mchicha. Mbona mna meza huko, shida gani? Bosi anakula chakula chake vizuri. Bosi anaendelea kula chakula, ana mix na mchuzi wa nyama. Huyu jamaa anafanya menu kabisa. Hii demonstration brother. Bosi anakula chakula chake vizuri. Bosi akishakula vizuri anashiba. Umeshiba bro. Bosi akishashiba unachukua leso. Unachukua leso yako unampa bosi. Bosi jifute na hiyo, jifute, futa mikono. Unaikunja kunja ovyo ovyo, kunja kunja hivi, unaitupa hapa. Bosi akikunja hivi, mfanyakazi akija akikuta leso imekunjwa ovyo ovyo, anajua moja kwa moja boss he is satisfied, ameshiba, hahitaji kula tena. Binti anatoa chakula. Siku ya pili inafuata, leo ni siku ya pili, usitoe. Bosi ametoka kazini, akifika ananawishwa, mnawishe tena. Siku ya kwanza alishiba, angalia concept ya napkin vizuri mno. Alivyokunja akaitupa hapo. Leo ananawa tena mikono. Alivyonawa tayari amemaliza. Bosi unaanza kula upya. Bosi anaanza tena taratibu. Bosi anaanza, maana leo ametoka kazini vizuri, anaanza kula chakula. Sasa hivi nafikiri moja tu inamtosha, huyu jamaa sio mzuri. Basi baada ya hapo bosi unachukua leso. Sasa kipindi bosi anakula, akakumbuka kuna jambo hajalikamilisha somewhere, kuna jambo hajaliweka sawa, anahitaji kuacha chakula akalishughulikie, alafu atakuja aendelee na chakula. Anachokifanya, anafunika, anakunja, anajifuta mikono. Unajifuta, chukua hiyo leso ikunje vizuri, ikunje vizuri, unaikunja, unaiweka hapa, unaiweka hapa. Aya, nyanyuka uende ukakae, haurudi brother. Anaondoka bosi. Mfanyakazi anapokuja anakuta leso imekunjwa taratibu, imewekwa hapa. Anaona aha, bosi ameniareti, hajashiba chakula chake. Anakifunika vizuri kama kilivyokuwa. Akisha kifunika, mfanyakazi anaenda kukaa. Unakiacha hapo hapo.